Hii ni Ayo TV na millardayo.com na hii ni ripoti kutokea wilaya ya Karagwe mkoa wa Kagera, ambapo basi la abiria linalofanya safari zake kutokea Karagwe kuelekea Arusha limeteketea kwa moto baada ya kufika eneo la Kitengule. Ayo TV tunaye kamanda wa jeshi la zimamoto wilaya ya Karagwe anaeleza kwa kirefu hali ilivyokuwa.
Mimi kwa majina naitwa Sergeant Peter Mbare, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilaya ya Karagwe. Jana majira ya saa 1 kasoro asubuhi tulipokea taarifa ya tukio la moto la gari kwamba kuna moto umetokea eneo la Kitengule, na inayofahamika kwamba wilaya ya Karagwe kwa sasa hakuna gari la zimamoto. Baada ya kupata taarifa ile, niliwasiliana na mkoani na mkoani wakachukua na hatua haraka, wakaja na tukafika eneo la tukio, na tulipofika eneo la tukio pale tulikuta moto kwa kiwango kikubwa ushaunguza ile gari. Hivyo tulichokifanya pale, tulifanya shughuli ya kuuzima tu ule moto mwingine ambao ulikuwa umebaki, na katika basi hili ambalo lilikuwa linaungua ni basi ambalo ni kampuni ya Mumuki ambayo ilikuwa ikimilikiwa na kampuni ya Kandahari ambalo lina namba za usajili T 923 DCT ambalo lilikuwa linafanya safari zake Karagwe Arusha, na wakati linaungua lilikuwa linatokea Karagwe linaenda Arusha, na basi hilo lilikuwa na abiria 50 na abiria wote walitoka wakiwa salama, hakuna majeruhi yote aliyepatikana wala kifo, isipokuwa tu baadhi ya mizigo ya abiria iliteketea kwa moto. Ya kwa haraka haraka, kwa mujibu wa mashuhuda na dereva mwenyewe, ni kwamba chanzo cha moto ni mfumo wa umeme kwenye tairi. Mfumo wa umeme kwenye tairi ulileta hitilafu na mwisho wa siku tairi zikabasti na mlipuko ukatokea, ndio gari ikaanza kuungua. Ya, kwa sababu alikuja mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Karagwe, hivyo alitoa maelekezo kwamba abiria wale watafutiwe gari na wahakikishe kwamba wanafika safari yao walikokuwa wanaenda. Hivyo basi abiria wote jana ambao walikuwa wanaendelea na safari waliendelea na safari yao na kupelekwa maeneo ambayo walipokuwa wakienda. Kwa hiyo usafiri ulipatikana, ambao ni basi lingine ambalo ni kampuni hiyo hiyo ya Mumuki iliwapeleka abiria ambao walikuwa kwenye hiyo gari.
Naitwa Justina Tiusubia, kwa nasafiri kutoka Karagwe pale Kayanga chuoni naelekea Biharamulo. Tulifika maeneo hapa hivi tukasikia tairi linapiga pancha. Ndio kwanza moto kutokea na watu wakaanza kutoka. Hiyo jambo la kushukuru Mungu, wote tumetoka salama, ila kwa kusukumana hivyo tumeokoa uhai wetu kwa kweli.
Kwa majina naitwa Elodius Kashagama, kwa natokea Nyakahanga nikimsindikiza mama tukielekea harusini huko Tabora. Majira ya saa 12:30 tulipofika hapa kwenye poli la Kitengule, tukasikia mlipuko kwenye gari upande wa kushoto, tukadhani kwamba ni pancha. Mlipuko wa pili tena, dereva akasimamisha gari, ndipo tukaona moshi mkubwa unatokea nyuma, tukateremka. Hakuna mtu aliyejali kuona mzigo pembeni, mizigo yote ilikuwa imepakiwa juu ya keria. Kwa kweli hakuna mtu aliyekumbuka huu mzigo. Mama begi zake kama mbili zimejaa nguo, dada zangu begi zao, kwa na mdogo wetu begi. Kwa kweli hakuna mtu aliyekumbuka kitu. Mama viatu vyote vimechomoka na kudondoka kwenye gari.